Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Itakuwa mahakama ya ajabu kuwahi kutokea duniani kusikiliza na kuhukumu kitu kwa hisia. Yaani mimi mke wangu anapika chakula pale, naenda kumshtaki kwa baba mkwe, na baba mkwe, nataka mke wangu asiendelee kupika kwa sababu nahisi kile chakula hakitakuwa kitamu. Eh bwana, kimeiva. Sikiive. Sikiliwe. Kwa hiyo hata hivyo hivyo, sasa wabunge ambao wana mamlaka ya kwenda bungeni kutunga sheria, mswada unakuja wauchambue, wanataka kuukimbia mswada, wanasema mswada huu sheria itakuwa mbovu. Huo ni unaitwa wanasiasa ujuha, kwamba wanasiasa waliokwenda mahakamani kwenda kupinga mswada ambao sisi tunaolipa kodi. Maana mimi nalipa kodi, analipa mshahara Mbowe, analipa mshahara Zitto, analipa mshahara unaojua wewe wote, mpaka watumishi wa serikali, kodi nalipa. Sisi tunalipa kodi, tunautaka hii sheria ili kodi yetu isimamiwe. Na nasema hivi, wanasiasa waliokwenda mahakamani kupinga mswada huo usitaji wanaitwa wanasiasa majuha. Ukisoma taarifa na hadithi za majuha utajua. Kwa hiyo hakuna muujiza unaoweza ukafanywa na petition yao mahakamani. Iko nitaka mkijue. Lakini mwisho nataka kuwaasa Watanzania na kuwasihi wanasiasa. Tumekuwa tukililia mabadiliko ya katiba kwa muda mrefu sana. Na mabadiliko ya katiba ni pamoja na mabadiliko ya sheria ndogo ndogo. Tumepata fursa sasa wanasiasa, wabunge na viongozi wa vyama kushiriki kubadilisha sheria ya vyama vya siasa kuliko kuikimbia, kuogopa kushindwa bungeni kwa sababu unadai demokrasia. Unasema wewe mwana demokrasia. Principle ya demokrasia inasema wengi watashinda, wachache watasikilizwa. Kwa sasa hivi walio wengi huko ndani wakiamua kupitisha lao watapitisha tu, ndio wananchi washawapa hayo mamlaka. Sasa una sababu gani ya kulia? Una sababu gani ya kuogopa? Kwa hiyo wito wangu, tusaidie kuijenga sheria hiyo ya vyama vya siasa, kwa sababu itatusaidia kuondoa umungu mtu kwenye vyama vya siasa. Mimi nimekuwa Chadema, nimekuwa ACT Wazalendo. Nikisema umungu mtu unaelewa maana umungu mtu. Mwaka 2010 tulikuwa na uchaguzi wa ndani ya chama kuelekea uchaguzi mkuu. Chadema walikuwa wanachagua, tunachagua wabunge. Specifically tulikuwa tunachagua wabunge wa viti maalum Mbezi pale. Wanawake wameelekezwa na katiba yao kwamba watakaa, watafanya mkutano mkuu, watachagua wabunge. Wenyewe wameelekezwa na katiba ya wanawake. Katikati ya uchaguzi wanawake wamekaa wanachagua. Katikati ya uchaguzi kaja Mbowe mwenyekiti, kasimama, kasema nafuta uchaguzi huu, ni wa kishenzi, ni nini, lugha mbaya. Uchaguzi ukafutwa pale. Sheria imetungwa sasa, inataka kutungwa itakaowapa wanachama wa vyama vya siasa sehemu ya kulalamika. Sasa wewe umeona wapi katiba mtu anafuta uchaguzi? Kwamba mtu amua tu asema nafuta uchaguzi huu. Mwaka 2015 mimi nikiwa ACT na viongozi wenzangu bila hatufanyi kikao chochote. Tumekaa pale Odeini. Nimekaa mimi, Zitto Kabwe na wengine. Tunapanga. Huyu nani huyu? Huyu fulani bin fulani tumpe viti maalum kwa sababu huyu amenisaidia mimi, amenichangia kwenye kampeni. Huyu fulani bin fulani, huyu asubiri kwanza. Huyu tumpe viti maalum. Sijui mnanipata kwamba tunakwenda, kuna watu wanakuwa na mamlaka kwenye vyama kwamba ukifika ACT bila Mchange ufanye kitu, ukifika Chadema bila fulani ufanye kitu. Inakuja sheria ambayo inatuweka wote kati. Sasa mimi nimalize kwa hapo kwa sasa, na niseme ni wataarifu wanasiasa waliokwenda mahakamani, sisi tutawaambia Watanzania ambao hatujaenda mahakamani, kwa sababu mimi siingii bungeni kupiga kura wala kujadili, naweza kuzungumza na Watanzania hivi. Tutawaambia Watanzania faida za mswada huu, kwamba mswada huu utatusaidia kudhibiti fedha zetu. Moja, fedha ambazo tunatoa kama ruzuku kwa vyama hivi. Mmesikia kwenye ripoti ya CAG, chama kimoja cha Chadema, fedha mwenyekiti wa chama kamlipa bilioni 2.9 shemeji yake.
Mmesikia ACT Wazalendo wanapokea ruzuku ya milioni 4.2 peke yake. Wameshindwa kupeleka mahesabu kwa msajili. Kwa nini? Wanagawana. Inatungwa sheria sasa kwamba mzee, ukilamba hela yetu ya ruzuku umechukua bilioni 6 kwa mwaka, utueleze umetumiaje. Ukishindwa umefanya jinai. Oh, msajili anataka sheria, anaruhusiwa kufanya jinai. Umekula hela ya watu, si jinai. Kwa hiyo kwanza inalinda mali yetu, fedha zetu, lakini pili itatusaidia kukuza vipawa, succession plan, kwamba atakaa Mchange miaka 10 kama mwenyekiti, ataondoka Mchange, atakuja Marwa, atakaa miaka 10 kama mwenyekiti. Lakini tatu, inaondoa ukiritimba wa umiliki wa vyama. Nimetoa mfano hapa, nimesema mimi niko darasa la kwanza mwaka 95, Profesa Lipumba mwenyekiti wa Kafu. Nimetoka darasa la kwanza mpaka form 1 mpaka form 6 mpaka chuo kikuu, Profesa Lipumba nani leo? Mwenyekiti wa Kafu. Niko form 2 Azania, Mbowe mwenyekiti wa Chadema. Nimetoka form 2 nimekwenda form 5, form 6 chuo kikuu, leo nipo hapa kwenye asasi. Mwenyekiti Mbowe ni nani? Mwenyekiti wa Chadema. Haipo hivyo Afrika Kusini, vyama vya upinzani vya Afrika Kusini. Haipo hivyo Kenya hapa, kwamba unakuwa mwenyekiti, unakuwa unaweka plani zako, unapewa time yako, unamaliza, anakuja mwingine. Sheria inataka kutuelekeza kufanya hivyo. Jitu moja kwa sababu ya maslahi yake, oh, haiwezekani. Nasema hivi, hii nchi ni yetu wote, sisi ni Watanzania wote. Kama wewe unapinga sheria haikupendezi, mimi nafurahia na nipendeza kwa sababu itasimamia rasilimali zangu. Nimemaliza.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.